Ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Maisha Watakatifu, karibu tutafakari kwa pamoja masomo ya Dominika ya tatu ya Kwaresima. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya 3 hadi ya 7. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 5 hadi ya 8. Na Injili inatoka kwa mwinjili Yohana sura ya 4 aya ya 5 hadi ya 42. Katika somo la kwanza tunaoneshwa wana wa Israeli ambao Mungu aliwaokoa kutoka katika utumwa huko nchini Misri, wakiwa katika mahangaiko ya kidunia, hasa pale walipokuwa nyikani, wakianza kwa kulalamika ni kwa nini Musa amewatoa sehemu ambapo walikuwa wanapata mahitaji muhimu. Wanajutia ni kwa nini sasa wapo mahali ambapo maisha yao hayana thamani. Kasahau kwamba ni Mungu ndio aliwatoa kule utumwani na Mungu ndiye atakayewawezesha kupata mahitaji yao. Katika maisha yetu pia somo hili linatugusa kwa namna moja ama nyingine. Tunapopitia matatizo, tunapokuwa katika changamoto mbalimbali, tunaposaidiwa tunamshukuru Mungu, lakini magumu yanapotujia kwa namna nyingine, tunasahau kabisa ukuu wa Mungu ambao ulitutoa hapo mwanzo katika matatizo tuliyokuwa nayo. Tunajikuta katika nafasi ya wana wa Israeli ambao kukosa kwao maji tu kulipelekea wasahau yale yote ambayo Mungu aliwatendea ya kuwatoa utumwani kule ambapo walikuwa wakiteseka kwa kazi nzito, wakasahau kabisa kwamba ni Mungu ndiye alikuwa akiwaongoza hata katika magumu yale. Tunaalikwa mimi na wewe tunapofanya safari hii ya Kwaresima, magumu tunayopitia katika maisha, tunapaswa tumuombe Mungu ili atuwezeshe tuweze kuishi kulingana na mpango wake, na si kukimbilia kulalamika, na si kukimbilia kujiona kwamba sisi hatufai machoni pa Mungu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa kama wana wa Israeli ambao walisahau kabisa ukuu wa Mungu na kuanza kuona ni vyema warudi katika maisha yao ya zamani. Ni kwa msingi huo pia Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tunapopitia magumu ni nafasi pia ya kuonesha moyo wa matumaini, moyo wa saburi. Tusikate tamaa tunapopitia magumu, bali ni muda ambao tunapaswa tumweke Mungu katika nafasi ya kwanza. Katika somo letu la Injili tunaalikwa tufanye safari ya mabadiliko ya maisha yetu kutoka katika hali ya dhamani, hali ya dhambi, na kuelekea katika hali ambayo itatuweka katika umoja na Kristo, itatuweka katika umoja na Mungu. Kutano la Yesu na mama huyo Msamaria katika kisima lilikuwa ni mwanzo wa kumtaka mama huyu aweze kufanya mabadiliko ya maisha yake kutoka katika hali aliyokuwa akiishi ambayo ilikuwa kwa ujumla haimpendezi Mungu. Ni safari ambayo Mungu mwenyewe anachukua hatua ya kwanza. Yeye anatutafuta mahali tulipo akitutaka tuweze kubadilisha mwenendo wa maisha yetu. Lakini yeye hatulazimishi kufanya mabadiliko, bali anatupa nafasi kwa uhuru wetu wenyewe tuweze kuchagua kufanya mabadiliko haya. Mama huyu anatupa mwangaza ni kwa namna gani ambavyo tunapaswa tuweze kufanya safari hii ya mabadiliko kutoka maisha yetu ya zamani na kuelekea maisha yatakayotuunganisha na Kristo mwenyewe.
Katika safari hii tunaelekezwa nne za kufuata ili tuweze kufanya mabadiliko. Jambo la kwanza ni imani. Kristo baada ya kukutana na mama huyu na kuanza kumweleza kwamba yeye ndiye mwenye uwezo ambaye atatoa maji yatakayoleta uzima, maji ambayo hayatampa kiu yeyote. Mama huyu japokuwa alikuwa na maswali mengi ya kuuliza, lakini mwisho wa siku alikuja akaamini na akamwambia, basi nipe maji hayo ili na mimi nisione kiu. Hivyo katika maisha yetu tumetangaziwa habari njema na tunaendelea kutangaziwa na kusikia habari njema kupitia mapadri, watawa, makatekista na wote walio katika nafasi mbalimbali katika kanisa. Hivyo tunapaswa tuamini ujumbe wa Kristo mwenyewe kupitia hawa wote wanaotutangazia habari yake ili tuweze kufanya safari ya mabadiliko. Mama huyu baada ya kuamini hakuishia kuamini yale ambayo Kristo alimwambia. Alienda mbele zaidi na kuwa muwazi kwa kusema yale yote yaliyokuwa yakimsibu katika maisha. Kristo anamwambia kamwite mumeo. Mama huyu anasema sina mume, na Kristo anamuonesha wazi kwamba umesema kweli, kwa sababu umekuwa na wanaume watano. Hatuwezi tukafanya mabadiliko ikiwa tunaficha yale ambayo ni kikwazo katika maisha yetu. Tunapaswa tuyaweke wazi kwa Mungu ili Mwenyezi Mungu achukue nafasi zaidi ya kutubadilisha, na haya tutayadhihirisha kupitia sakramenti ya kitubio. Tunapaswa tuyaweke wazi yale yote ambayo si mambo mazuri mbele ya Mungu, ili kupitia sakramenti hii Mwenyezi Mungu aweze kutubadilisha mwenendo wa maisha yetu. Mama huyu anakuwa muwazi ili aweze kupata msaada, maisha yake yaendane na matakwa ya Mungu. Jambo la tatu ni kutangaza habari njema ambayo tumeipokea kwa Mungu. Mama huyu anachukua hatua ya kwenda kuwashirikisha wengine. Huu ni wajibu wetu wabatizwa wote, kushirikisha wengine habari njema ya Kristo, ili kupitia habari hii wengine nao pia waonje upendo wa Mungu, waonje upendo ambao utaenda kubadilisha mienendo ya maisha yao. Habari hii ihusishe zaidi kuwasaidia wengine kuanza safari hii ya mabadiliko ya kumwelekea Mungu. Baada ya mazungumzo hayo, Kristo anaweka wazi kwa wanafunzi wake akiwaambia, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Baba aliyenituma. Kristo anatualika kila mmoja wetu katika nafasi yake aweke akilini kwamba yupo mahali hapa kwa jukumu maalum, kufanya mapenzi ya Mungu. Katika miito yetu, katika nafasi zetu, tunapaswa tutende kulingana na matakwa ya Mungu. Tunapaswa tutende kulingana na namna ambavyo tunaweza tukawasaidia wengine kumwelekea Mungu. Mpendwa msikilizaji, tuanze safari hii ya mabadiliko ya maisha yetu ambayo Mungu mwenyewe ameshaanza katika maisha yetu. Basi tuweze kushiriki vyema ili tubadilishe mienendo ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.